Ninachokisema kinatoka moyoni mwangu na sio vinginevyo. Wewe ni mchawi.
Hili tatizo lina muda gani toka likuanze?
Jamani, sasa hivi si atakuja mtoto gani mimi jamani, tumbo.
Laiti ungejua ninavyokuchukia wewe kijana, usingethubutu kuniuliza.
Mimi nimekukosea nini wewe?
Haitomaliza siku 2 nitakuwa nishafanikisha hili swala.
Vipi? Mbona panga mkononi?
Nilikuwa natoka kutenda dhambi. Kwa bahati nzuri kifo chake hakijawadia.
Una maana gani? Mbona sikuelewi?
Siamini. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Mtu niliyemwamini na kumthamini leo amefanya mtu ninayempenda kuumia. Siamini kabisa.
Ina maana matatizo yote yanampata Mamkupi, kuna mtu anasababisha?
Ndiyo, ni Afi. Afi amehusika na kila kitu.
Wewe una uhakika gani kama ni Afi?
Nina uhakika. Nakumbuka maneno ya Naumba. Tangu siku aliyotamka kauli yake ndio siku aliyobadilika Mamkupi. Mpaka leo hali yake imebadilika.
Basi sawa, acha mimi nifike kisimani.
Poa, hamna shida.
Ndimu yangu we. Haina maji changa. Ndimu yangu we. Haina maji changa. Haina maji changa. Anaweka mwe. Haina maji changa. Anaweka. Haina maji changa. Ndimu yangu we. Haina maji changa. Ndimu yangu we. Haina maji changa. Haina maji changa.
Washirika, kama nilivyoambia, huyu ndo Mamkupi na nyinyi wote mwamjua. Leo tunamkabidhi rasmi uongozi wake. Vigeregere basi. Mamkupi, karibu sana katika kilinge chetu. Wewe sasa ndio kiongozi wetu toka bibi yako alipokufa Bikauza, na hii ndiyo hazina yetu. Karibu kiongozi.
Najua unaumia juu ya matatizo yanayompata MAMKUPI. Ila mimi namfahamu naye anahusika na swala hili.
Unamfahamu?
Ndiyo.
Ni nani huyo?
Ni bibi yangu.
Bibi yako?
Ndiyo, akishirikiana na shangazi yake MAMKUPI.
Wewe umejuaje?
Mimi nitakuwa niwe mmoja wa wanachama kikundi chao. Ila mimi nilikataa.
Sawa.
Bitunda, hii ni kama dharura. Bitunda, tumekupa muda mrefu sana. Kwa sasa na sisi ni muda wa kuchukua maamuzi. Tunaomba ulifanyie kazi lile jambo tunalotaka.
Nimewaelewa. Haitomaliza siku mbili, nitakuwa nishafanikisha hili swala. Tambua Bitunda, ni wakati wa maamuzi ili kila mtu awe na nguvu za kutosha. Nimewaelewa. Ili swala lazima nitalifanikisha.
Hayo ndio maneno Bitunda.
Hodi! Hodi! Hodi humu!
Karibu.
Ukionekana kisura ni mwanamke mmoja mzuri sana.